Tunafahamu Mafia ni kisiwa kinategemea usafiri wa maji na usafiri wa anga. Sasa kwa jiografia yake ilivyo na miundombinu upande wa maji, chombo kinapofika lazima kisimame sehemu ile ambapo kuna tishari, abiria wanateremka na kuingia katika daraja sasa la kuja nchi kavu. Sasa kutokana na upepo ule, tishari lile lilisukumwa na maji likajigonga katika mwamba au sehemu ambayo ni ngumu, likapasuka na minyororo ile ikakatika, likasukuma na maji, akili ikawa linaingiza maji na kuanza kuzama. Kwa hiyo halikuweza tena kutumika kama ambavyo tunaona nyuma yangu hapa. Kwa hiyo hali hii imeleta changamoto kubwa, pamoja na changamoto kwa wanaotoka hapa kwenda Nyamisati na abiria wanaotoka Nyamisati, kituo cha bandari ya Nyamisati kuja Mafia. Sasa kwetu sisi, kwa serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kipaumbele chake ni kutatua kero za wananchi na kuboresha maisha ya wananchi, sisi wasaidizi wake tumekuja hapa kuhakikisha kwa kweli tatizo hili linatatuliwa mara moja na hali ya usafiri inarudi katika hali yake ya kawaida. Tumekagua, tumeona tishari limepata madhara, tumewasiliana na wenzetu wa bandari, mamlaka ya bandari ambao ndio wenye tishari hilo. Bahati nzuri wameshachukua jitihada, kwa sababu ni kama siku ya nne sasa, vifaa vimeingia, mafundi wamefika, na kesho asubuhi watafanya tathmini na kuanza matengenezo ya tishari hili, baadaye lirudishwe na usafiri rudi katika hali ya kawaida. Kwa mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa alionao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kama inavyokusudiwa, lakini imewaagiza wataalamu wa mamlaka ya bandari kesho asubuhi wafanye assessment na waniambie ni lini kazi hii itakamilika na huduma itarudi kama kawaida. Sitaondoka Mafia kesho hiyo, natarajia baada ya ziara yangu, lakini lazima niwe nimeshajua litakamilika lini.